Kwa hiyo ndugu yangu, darasa la ndoa ni darasa endelevu, ni darasa ambalo ni la muhimu sana, na ikiwezekana unaweza ukalipangia siku zote 360 na kwa mwaka usimalize kulifundisha. Kwa ni wasihini sana ndugu zangu watumishi, ili kuokoa hiki kizazi, eneo la ndoa linatakiwa sana kufundishwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 mwandishi anatukumbusha. Ukiangalia kitabu cha Waebrania kinaliongelea sana ubora wa Agano Jipya kutoka kwenye Agano la Kale, na ndio maana vitu vingi, mifano mingi imetoka kwenye Agano la Kale, lakini ikiunganishwa na Agano Jipya. Kwa hiyo inafungua ubora, na moja kitu ambacho kiko bora na kimekuja kuimarishwa kwenye Agano Jipya ni ndoa. Na ndio maana mwandishi anasema na ndoa na iheshimiwe na akina nani? Sio mtu mmoja, na watu wote. Ndoa ya nani iheshimiwe? Ndoa ya wazazi wako iheshimiwe, ndoa ya kwako mwenyewe iheshimiwe, ndoa ya majirani zako, ndugu zako iheshimiwe. Maana yake nini? Hata watoto wanaambiwa waheshimu ndoa ya wazazi. Kwa ukiliangalia ni andiko fupi sana, lakini limebeba upana wake. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na ndio maana ukisoma mstari wa kwanza kwenye kitabu cha Waebrania 13 anasema upendano wa ndugu na udumu, akiwa anasisitiza wale wa karibu, wale wanaoishi pamoja, wale ndugu, upendano udumu. Na moja ya ndugu yako ni mke wako, ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo upendo unataka udumu, ndio maana akasema naam, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nini maana kuiheshimu? Kuitunza, kuithamini, kuijali, kuwa mwaminifu kwa kufuata agano. Maana ndoa sio tu kitu cha mikataba mingine, ndoa ni agano lililoasisiwa na mzee wa siku, Mungu mwenyewe. Kunatakiwa kuliheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linatuambia huwezi kusema unampenda Mungu usiyemwona wakati umpendi ndugu yako au jirani yako. Kwa inakaza kuwa kitu kimoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na mimi nakukumbusha leo, kuna misemo iko mingi sana huko duniani, misemo mingi sana, lakini nataka nikwambie jambo hili ya kwamba moja ya msemo ambao hatuwezi kukukubalia wewe msikilizaji ni huu hapa. Huwezi kusema unampenda sana mama yako mzazi kama humpendi mama mzazi wa watoto wako. Narudia, huwezi kusema unampenda sana mama yako mzazi kama humpendi mama mzazi wa watoto wako. Au msemo mwingine unasema hivi, huwezi kutuambia unampenda sana baba yako mzazi kama humpendi baba mzazi wa watoto wako. Huo ni ufahamu wa kimungu. Ni ufahamu wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha sasa kimekaza. Ah, mke kitu gani? Mimi nampenda mama yangu mzazi. Oho. Kama unampenda mama yako mzazi alafu humpendi mzazi wa watoto wako, haumpendi mama yako. Ni kile alichotuambia Bwana Yesu. Huwezi kusema unampenda Mungu kama humpendi jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo unaoongelea usiuongelee mdomoni au kwenye vitendo vyako vya nje hivi. Upendo ni kitu kinachotoka ndani.
Upendo ni wazo jema kwa mtu. Ndio maana Mungu anasemaje? Nayajua mawazo ninaowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Wazo. Unamwazia vipi mume wako? Unamwazia vipi mke